Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua paseli za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote. Nafikia mgonjwa ma mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usake na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka. Naagiza dawa zangu popote, naagiza pete zangu popote, naagiza mafuta yangu popote, mafuta ya Anuru, mafuta ya kaka kuona, mafuta ya ngekewa, mafuta ya pweza, mafuta ya kila aina, mafuta ya nyangumi, ya mafuta tofauti tofauti. Inshallah mengine nimeshayachanganya kitaalamu kabisa na vitu vingi sana. Kwa mafuta yangu mimi nimeshayachanganya na vitu vingi, alafu nimeshayaandaa kitaalamu. Kwa mafuta ambayo inshallah ni mazuri sana. Usife maskini bwana, usikubali kufa maskini ndugu yangu, wala ujiomba ufe maskini. Ukifa maskini wewe ndio umechagua. Inshallah. Ikiwa kuna mama mjamzito amesumbuka kubeba, amebeba mimba, sasa kuzaa ni mtihani, kafungwa, kafungwa na binadamu, kafungwa na mashetani, kafungwa na mambo mengi. Vifungo vipo vingi sana vya kuzuia mtoto kuzaa. Kuna mashetani, masubiani, kuna binadamu ni chuki tu na mtu. Kwa hiyo inshallah hii ni njia ya kufungua vifungo kama muda umefika kujifungua, alafu mama hajajifungua. Ni njia mujarab sana. Chukua yai, chukua mkaa, kisha chukua yai kuku, yai la kuku wa kienyeji, chukua bamia moja, chukua karafuu, alafu utaweka maji kidogo ya kutosha, utachemsha vitu vyote pamoja. Kisha vimechemka vizuri, lile yai limewiva. Baada ya lile yai kuiva, utachuja yale maji, yani maji yasikauki, maji yabaki mengi, weka maji mengi afu ichemke, baki maji mengi ya kutosha. Alafu utachuja yale maji, utachukua lile yai utalivunja. Wewe mama mjamzito, unasema kuanzia sasa navunja vifungo vyote kwangu, kama kuna shari ya kibinadamu, majini na kadhalika. Unalivunja lile yai unakula, alafu unachukua yale maji unanywea, usiweke chumvi kwenye hiyo dawa. Baada ya hapo utakuwa unakunywa hayo maji kidogo na mengine unapaka kwenye tumbo kidogo. Inshallah dawa hii ni mujarab sana kwa kufungua uzazi na unazaa bila shida kwa Mwenyezi Mungu. Ni dawa ndani ya siku 3 tu utazaa, ila wengine huwa ni siku moja tu, siku hiyo hiyo inshallah unazaa. Kama vipi utakaa siku 3 inshallah, alafu utazaa bila shaka yoyote. Kwa hiyo dawa utaitumia hivyo kwa muda wa siku 3 tu na hazitazidi siku 3 kwa sababu kanuni yake ni hivyo. Ila wengine huwa ni siku moja, siku 2 tayari wamezaa, hata kama ilikuwa karogwa akafungwa na kadhalika. Inshallah Sheikh Igwe.